Moja kati ya kitu ambacho kinaondoa uwepo wa Bwana ni simu. Ni rahisi sana ukasema mimi sitoki nje ya nyumba, sitaki kutenda dhambi. Lakini siku hizi shetani amekutengenezea mfumo, unaweza ukatoka nje ya nyumba kwa njia ya simu yako na ukazurula duniani kote na ukarudi na ukajikuta umetenda dhambi. Haleluya. Kwa hiyo hii ni device ambayo shetani anaitumia vizuri sana kama hautajua. Kwa hiyo ninawaambiaga watu, ukitaka kujua maisha ya mtu, chukua simu yake, kaa nayo ndani ya siku kadhaa, utajua hali yake ya moyo wake ikoje, moyo wake umebeba vitu gani, utajua kama anatunza uwepo wa Bwana au la. Kuna vipicha utakutana navyo humo, kuna screenshot za maneno ya shombo ameyachukua katunza kwa ajili ya adui zake, yani anajua wakijichanganya na wapandishia hii screenshot. Amekutana na kaujumbe huko kakukera, kakachukua. Kwani jamani, aka kakifaa si ndio kanaongoza kwa kuharibu ndoa za watu? Kuna mtu akisahau simu nyumbani na amemwacha mke wake nyumbani, mbio atakazokimbia kurudi kwenda kuichukua ile simu ni kama amesahau figo. Yaani breki zake akiwa anaingia ndani ni vita. Umesahau nini simu? Akisahau hata nauli na vitu vingine haimsumbui sana simu. Kwa hiyo unataka kutunza uwepo wa Bwana, shughulikia ako kajitu ako kadude. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.